Na miongoni mwa sehemu ambazo Simba Sports Club leo waliona waweze kumalizia ni tawi la hapa la wanachuo wekundu wa kimataifa. Imeandikwa Simba Sports Club tawi la Kampala International University in Tanzania KIUT, ambao wanamalizia hapa ziara yao mara baada ya kuzunguka maeneo mengi hapa jijini Dar es Salaam, na hivi ndivyo ambao wanaingia hapa katika chuo hiki cha Kampala kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha mashabiki madaktari hawa wa chuo hiki kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Orlando Pirates ambao Simba ni wenyeji wa mchezo huo wa robo fainali. Miongoni mwa vitu ambavyo wamefanya Simba hii leo ni pamoja na kutembelea vyuo na pamoja na vitu mbalimbali.
Natamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Hao ni mashabiki waliojitokeza kwenye gari hili hapa, unao wamejaza uwanja, wamejaza gari kwa kwanza awali kabisa ili kuweza kumalizia chapu kwa haraka.
Aya najali mwenzenu tamwachana ninasema Simba. Aya mwanzangu Simba. Unatamani nende Ulaya hadi Simba.
Wakati wanaendelea kuimbaimba
Mura ya baba Simba.
kwenye hilo gari, mashabiki hawa hawajali mvua, hawajali jua, hawajali chochote kile.
Aya nasema Simba. Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Mbele yao kuna wanachuo hawa, wanachuo wana bango lao la Simba Sports Club wa kimataifa tawi la Kampala, ambapo leo hii wanafanya mambo yao kabisa katika chuo hiki, mambo makubwa kabisa, miongoni mwa vitu ambavyo vinafurahisha na kuleta hamasa kwa wananchi na wanavyuo wote hapa chuo hiki cha Kampala.
Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Anaiwaza Simba. Aya nasema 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 Simba. Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Naam, wanampongeza meneja wa habari huyo.
Aya bibi Simba. Na mwanangu Simba. Aya baraza Simba. Aya nasema Simba. Aya nasema Simba. Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Unatamani nende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Aya apite Simba. Mwaingo
Simba wamefika maeneo yao ya chuo hiki cha Kampala
tena Simba. Nasema Simba.
University ambacho wanaendelea kuwapokea wageni wao.
Umeona. Aya baba yetu umeona. Aya nguvu zetu
Wanachuo ndo hawa hapo wakiwa wamejitokeza kwa wingi na ukubwa wao, wakiwa wanashangilia kwa nguvu zote, wakiwa wanashangilia kwenye hamasa kubwa wakati burudani hizo zinaendelea. Wekundu wa kimataifa ni chuo hiki cha madaktari hapa. Wakiwa na meneja wa habari ndio huyo anashuka, meneja wa habari ameshuka kwa ajili ya kwenda kuungana nao. Ameshuka meneja wa habari kwa ajili ya kwenda kuungana nao. Watu wanaomba picha, wanambeba kama ilivyo desturi, amebebwa maeneo mbalimbali. Na hapa pia wanachuo wakasema hatuwezi kumwacha hivi hivi, lazima naye tumbebe. Hicho ndicho kinachoendelea. Anabebwa sasa, utaratibu unakuwa kwa staili hiyo, kwa maana kwamba wamembeba na kumuinua juu, hii ni pamoja na kumfurahia. Bwana, tawi halijapoa, wanachuo nao wanashangilia kwa namna yao wakiongozwa na meneja wa habari katika tawi hili ambalo amewatembelea leo na kuweza kuhakikisha kila jambo linakuwa sawa.
Jamani, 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 naomba basi utulivu wa dakika moja. Naomba utulivu wa dakika moja.
Bwana, nipo na mwanafunzi hapa ambaye yeye naye ameshiriki hafla hii.
Subiri, naomba utulivu, sikiliza. Naomba utulivu.
Bwana vipi?
Tulize kwanza, watulize.
Safi safi.
Oya,
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
naomba utulivu basi. Naomba utulivu.
Mwanafunzi na mwanachuo unasoma, tuambie unaitwa nani, lakini pia utuambie kitu gani kinakupa nguvu ya kuweza kufuatilia mpira kiasi hiki.
Naomba utulivu. Naamini nyinyi ni wasomi na mna utulivu. Basi naomba utulivu.
Kiukweli mapenzi nilionayo kwa hii timu ya Simba. Kwa majina naitwa Amani Amoni, nasoma mwaka wa pili kozi ya Bachelor of Social Work.
Wana Kampala mpo?
Okay, tumsikize meneja kwanza akiwa anatoa neno hapa katika chuo hiki cha Kampala University.
Asanteni sana kwa kutukaribisha, na tumechagua sehemu hii kwa heshima ya wana Kampala, heshima ya wasomi wa baadaye, kuja kufunga ziara yetu hapa.
Sorry kidogo.
Ilikuwa ndefu tangu asubuhi, tumezunguka Dar es Salaam nzima, na hapa Gongo la Mboto ndiyo kituo cha mwisho, na hapa Kampala ndiyo kituo cha mwisho.
Kwa wale waliokuja Dar es Salaam zamani, Gongo la Mboto ilikuwa inaitwa mwisho wa lami. Kwa hiyo hapa Kampala hii leo ndiyo mwisho wa ziara yetu. Kwa heshima na taadhima tumekuja kwenu wana Kampala University kuwasalimia, lakini kuambia kwamba tunawahitaji kesho kwa Benjamin Mkapa. Kila mmoja anunue tiketi yake na tukutane kwa Mkapa kwa jambo moja tu la kuhakikisha ya kwamba hatoki mtu na tunatinga nusu fainali. Tunatakiwa kunywa nyingi hapa Orlando, alafu nyumbani kwao twende tuka relax. Nyumbani kwao twende tukamalizie shughuli. Lakini 90% ya kazi tunatakiwa kuifanya kesho kwa Benjamin Mkapa. Lakini hili halitawezekana kwa sisi peke yetu, kwa sisi wana hamasa peke yetu, kwa wachezaji peke yao, kwa technical bench peke yao. Litawezekana kwa wana Kampala, itawezekana kwa wana Kampala kuja Benjamin Mkapa. Vibe mliokuwa nalo hapa chuoni tulihamishie kesho saa 1 kamili. Tusisahau scarf, usisahau bendera, usisahau na tochi yako ya simu. Tutawasha taa uwanja mzima. Uwanja mzima utakuwa na meremeta. Tutapeperusha bendera nyekundu na nyeupe uwanja mzima. Na mwisho kabisa tutanyanyua skafu zetu na uwanja mzima utasomeka Simba Sports.
Simba, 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 Simba.
Asante. Kama chuoni wasomi wanaipenda Simba, waliobaki kama wasomi wanaipenda Simba, waliobaki tumalizie, tuache wasije wakajinyonga. Hawaamini, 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 hawaamini. Nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia. Kwani vipi? Nasema kwani vipi?